Mkuu wa wilaya Micheweni Pemba Mgeni Khatibu Yahya ameamrisha kuwekwa ndani Bilali Hamisi Hamadi mkaazi wa Tumbe Pemba kwa kitendo cha kutapeli na kuwasingizia viongozi. Hayo yamejiri kufuatiwa kutapeliwa 500,000 kwa Bi Amina Charles Paulo ambaye alitaka kukodishwa nyumba za maafa ambapo ni kinyume na taratibu. Mkuu wa wilaya huyo amesema serikali haitamvumilia mtu yoyote anayejipatia pesa kwa njia ya utapeli na atakayethubutu kuchukua pesa kwa wananchi kwa madai ya kumkodisha ama kumpa nyumba hizo.
Hapa tumepata taarifa pia kuna nyumba ambazo ziko wazi, lakini kuna watu wanawaingiza, muna watu wanaletwa wanaingia saa 5 za usiku, na nyie mupo munayaona. Nyie mutakuja kuzuriwa hapa, muje mujiulize kwa nini tukazurika. Munawafichia watu, kwa nini mnaficha? Kuna zile nyumba ambazo ziko wazi zinatumika vibaya. Kuna watu wanaingia saa 5 wanatoka alfajiri, nyie hamuna taarifa. Mnapoona ubaya usemeni, msifiche, mutakuja kuzurika. Lakini chengine, msikubali mtu kuwasemea maneno ambayo hayana maana, wanawavurugia. Lakini vile vile sisi tumetakiwa hizi nyumba tukae, hatukutakiwa nyumba tuzikodishe. Imefika hadi tunaingiza watu wanakodi. Imefika hadi yani mtu anakuwa yeye ana mamlaka ya kutafuta watu wengine nje akawaleta hapa ndani, na mwisho wa siku akawasingizia viongozi. Yani mie mkuu wa wilaya, ikitokezea kuna mwananchi kapata athari, ni lazima nikae na wizara husika, ni lazima nikae na idara husika tuweze kujadili. Lakini wewe unakwenda kuchukua pesa za mwananchi, mwananchi ambaye yule anazipata zile pesa kwa tabu, mpaka alime, watu wamlipe apate pesa. Unaenda kuchukua pesa alafu unamsingizia kiongozi. Mimi nimekuja hapa kuonana na Hilali na niwaambie tu askari Bilali, niwaambie askari yule pale namuweka masaa 24. Ushanifahamu, namuweka masaa 24 kwa kitendo cha kusingizia viongozi. Amenisingizia mimi mkuu wa wilaya, baadaye kamsingizia na mkurugenzi kwa kwenda kuchukua pesa kwa mwananchi kutaka kumpa nyumba, jambo ambalo halipo. Mimi namtamkia masaa 24 yule pale. Tena naambia mchukueni sasa hivi, mtieni garini, ende kituoni. Tumefahamiana? Na niwaambie, wilaya haitomvumilia mtu yoyote yule anayejipatia pesa kwa njia nyepesi kama hii. Anamdhulumu huyu mama 400,000, halafu anatusingizia sisi viongozi, anatupaka matope, ananipaka mie matope, anampaka mkurugenzi matope. Basi mimi namtamkia masaa 24, na yoyote yule ambaye atathubutu kumchukulia mwananchi pesa yake kwa kutangaza kwamba atampa nyumba au atamkodisha nyumba, niwaambie tu kama wilaya itamchukulia hatua kali na sheria itamwajibikia. Kwa hiyo nawaomba sana wenzangu, ndugu zangu, serikali inawapenda sana, inawapenda, inawajali. Kile ambacho tumepewa tukitunzeni. Tunapokuja sisi kuhimiza suala la usafi ni wajibu wetu. Mheshimiwa Rais anahimiza usafi. Je, sisi wakuu wa wilaya tuache nyumba hizi zijae nyasi? Eti jamani, halafu mkiambiwa mnasema mnabubudhiwa. Naombeni sana wananchi wenzangu, tuweni makini na hili jambo. Na yoyote yule anayeingia katika maeneo kinyume na taratibu, toeni taarifa. Toeni taarifa. Mkinyamaza kimya mtajidhulumu nafsi zenu mpaka mambo yashakuwa makubwa tena ndio mnayaleta kule kwetu. Nimesema nije nionane na nyie tuambiane hivyo. Na kama ile kamati haijaundwa, Mheshimiwa Sheha, kamati iundwe na usafi ufanywe. Tena nakwambia yule ambaye, yule baba yuko wapi anayesema anabubuziwa yuko wapi?
Msondo.
Tena nikwambia sasa, mimi natoa wiki moja tu.
Hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka. Njoo.
Natoa wiki moja tu suala la usafi, suala la usafi wiki hii moja.
Njoo huyo. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Ehe, kama kuna mtu atasema anabubuziwa, yeye muache aseme, lakini natoa wiki hii moja usafi ufanywe. Haipendezi kutoka kiongozi kwa ghafla akaja kaona hii hali na sisi tupo.
Tumeelewana hivyo? Nimesema nije tuambiane haya, na askari mchukueni yule, mwekeni masaa 24.
Bi Amina Charles Paulo ambaye alitoa fedha kwa Bilali kwa ajili ya kupatiwa nyumba anaelezea ilivyokuwa.
Nilipokuja hapa Pemba nilikaa, baada ya kidogo nikaona si vyema kukaa bila kujitambulisha, nikaenda kwa Sheha nikajitambulisha. Baada ya kujitambulisha kwa Sheha, baadaye nimekaa, tulikuwa na mwanamke mmoja aitwa Bi Hadija. Baadaye tunkaa, baadaye ndio Bi Hadija alikuja kuniita akiniambia kuna mtu akuita. Nikaenda zangu nikamwambia naja asubuhi. Nikaenda nikamkuta kuna mwanamume mmoja mnene, ndio huyu Bilali, nilikuwa sijui kama ni Bilali, halafu na mwanamume mmoja mwekundu ana mwanya hapa mfupi. Waona sasa hapo baadaye wakinihoji pale, nikasema kunitokea wapi? Nikamwambia mie natokea Shinyanga, mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Shinyanga. Sasa nasikia kunkwenda kwa Sheha, nikamwambia ehe, lengo lako natafuta kiwanja nipate pa kujenga japokuwa kibanda. Akiniambia basi kwa Sheha kumpata, nikamwambia sijapata. Sasa mie kama mie nitafanya mpango nikupe uwanja, lakini utanitafutia chochote, utanipa japokuwa chochote, nitakupa mie uwanja. Haya, siku ilipofika tunkaa, akawa ananiambia mbona huendi? Sasa siku ilipofika ikabidi niende na mume wangu, alafu na jirani yangu aitwa Bi Hadija. Tukaenda mpaka pale site, tulitoka pale tukaenda tukakaa kule, kuna mti mmoja pale mkorosho, tukakaa na kuna kibanda. Akisema mie kiwanja nako vitatu, kimoja ni hiki hapa, kingine ni hiki hapa, kingine ni kile kule. Waona? Sasa chagua kimoja. Nikamwambia basi ni japokuwa hapa chatosha. Haya basi hapo tukaondoka, nikaenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani tukakaa, baadaye tukazungumza, mume wangu akiniambia basi mpe japo, tukampa laki hiyo moja, nikaniletea 100,000. Wakati nampa ilikuwa hakuna mashahidi, lakini nilimkabidhi 100,000 za 5,000 5,000, nakumbuka. Waona sasa nilipokuja tunkaa baadaye, sasa akija akiniambia, wajua mie nataka kuweka sehemu pazuri, nataka kutafutia sehemu pa kukaa, wajua pale kuna nyumba hazina watu, kuna nyumba tatu watu washahama. Haya, kwa hiyo anazungumza na mume wako, nishamwambia nipe 300,000, 12 la Ramadhani anipe 300,000. Haya, akija akiniambia huyu bwana leo atanipa. Haya, kampewa hizo 300,000. Kwenye kupewa 300,000 zinkwenda 400,000. Zinkwenda 400,000. Basi akipigiwa simu akiambia basi hizo pesa zirejeshe, akisema subiri mpigie mkurugenzi, maana pesa na mia si zangu nimewakabidhi wale, maana mkuu ila atakafuta ali. Waona, subiri mpigie mkurugenzi. Haya, zikaenda zile pesa lakini basi akiambia basi jirejeshe hiyo 100,000. Haya, nitajirejesha, mpe huyo mke wangu pale nyumbani. Haya, akienda zake, nikiambiwa nenda kazichukua zile pesa. Nikija asubuhi nikasalimia nikamkuta hayupo. Baadaye akija anaambiwa mie nje nichukue pesa 100,000. Sasa hizo 100,000 kweli hizo 100,000 kweli alitoa 400,000, lakini hiyo 100,000 nilimpigia OCD yule mkurugenzi airejeshe hiyo pesa, atakuja iweka pale Tumbe dukani. Basi nikienda pale Tumbe dukani nitakwenda ichukua, nitakuletea, nitakupitisha. Wakati naenda zangu wapi Chake kwenye kikao.